Karibu sana mwanamichezo kokote pale ulipo, karibu tuzungumze mengi ya kimichezo. Na leo hii niko na mchambuzi wa soka nchini, huyu ni Zuberi Mkalaboko. Nitakuwa naye hapa kujadili mengi zaidi. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Jana tumeshuhudia mchezo wa Fountain Gate dhidi ya Young Africans ambapo Young Africans wameibuka na ushindi wa magoli 4-0. Lakini licha ya huo ushindi kuna tetesi ambazo zinasema kocha golikipa wa Fountain Gate John Noble kibarua chake kimeota nyasi. Tuanzie hapo kaka, kwema?
Kwema kabisa.
Uzima upo?
Uzima upo, namshukuru Mungu.
Mara jana baada ya mechi Young Africans anaibuka na ushindi wa magoli 4-0. Lakini licha ya ushindi waliopata, lawama nyingi zimeenda kwa golikipa Fountain Gate John Noble, na inasemekana kibarua tayari kimeshaota nyasi.
Ni taarifa ambazo tumezisikia, lakini moja ya kitu ambacho watu wanakihusisha kwa Noble, John Noble alivaa full jeans afu akataka kupiga mateke. Unajua jinsi huwezi kupiga mateke, labda uvae tracksuit mguu ule unyanyuke juu, ndio ambayo imemletea maneno. Kuvaa jinsi upige mateke hayapai, hayanyanyuki. Kwa nini? Makosa ambayo aliyafanya John Noble ni makosa yasiyo ya kawaida ambayo mtu mwingine anaweza kadhani vibaya, japo ni sehemu ya makosa. Makosa yamegawanyika tu, kuna makosa makubwa na madogo. Sasa kosa alilofanya yeye ni kosa kubwa sana ambalo mtu anaweza kaenda mbali akisema ni uzembe uliopitiliza. Lakini kwenye football makosa yanaanzia na mtu mmoja. Yako makosa ya kawaida, yako makosa ya kizembe. Makosa ya Noble ni ya kizembe. Kwa mazingira ya ligi yetu na tetesi za rekodi yake huko nyuma, namna anavyohusishwa kwamba amekuwa ni mtu ambaye wanadhana hiyo kwake, ndio maana imeleta maneno mengi. Lakini ukiangalia kwa aina ya makosa yake aliyofanya pia yapo kwenye matabaka mawili. Kwa mfano, kosa la kwanza, golikipa mzuri utamuona kwenye key save na big save. Tulimuona kwenye mechi ile alifanya big save, alifanya key save za kutosha tu. Lakini kuna makosa mengine yanatokana na wewe mwenyewe unapokosa umakini. Kosa la kwanza, mpira umepigwa juu unakuja kwenye mikono yake, na moja ya kanuni ya mcheza mpira hata golikipa ni kuto kuruhusu mpira udunde, kwa sababu mpira ukidunda unahama mwelekeo. Noble kwa bahati mbaya, tuweza kusema shabaha yake ama timing yake ikawa mbovu, akaruhusu mpira kudunda, umegonga, umemkuta Mzize kafunga. Lakini mazingira ya kufungwa lazima ukumbuke walikuwa wanashambulia wale Fountain Gate. Lakini kosa la pili, eneo ambalo alikuwa yuko salama na mpira akataka kuleta sehemu nyingine ambayo apate utulivu na mpira, bahati mbaya, mimi naita bahati mbaya kwa sababu makosa yanafanywa tu, akaenda akafanya, watu wakanasa wakafunga. Na ukiona kuanzia hapo kama ametoka mchezoni, na ndio maana uko na timu ikambadilisha baada ya kufanya hiyo top option kwamba sasa hakuna namna, kwa namna hii itakuwa dhuruba. Sasa nini haswa kwamba sasa tumefika Noble ndo atuanzishie mpira wa magolikipa? Sio kweli. Tunayo mapungufu, tunayo matatizo, na tukisema makosa basi makosa, magolikipa wengi waliofanya makosa dhidi ya mashambulizi ya Young Africans ni wengi. Unajua Young Africans wanacheza kama nesi wa sindano, anatafuta mshipa tu achome. Sasa akiupata mshipa ndio mtalalamika, huyu analia sana, huyu analia kidogo, kwa vile tulivyoona jana. Kwa sababu ukiangalia tunasema ile quick pass wanazozifanya, ball recovery wanazozifanya, na ball recovery zao wanafanya kule kule juu karibu na lango lenu. Kwa hiyo mnajikuta mnafanya makosa mengi. Yale mazingira yalikuwa amepressurize Noble. Ukiangalia mwanzo ni kama eneo alikuwa peke yake, lakini angalia speed alikuwa anakuja nayo kuja kumpress Mzize, ndio ikamtoa mchezoni, kaenda kufanya makosa yale. Speed aliyokuwa anakuja nayo kuja kumpress ndio ikamtoa mchezoni kwenda kufanya makosa yale. Sasa nini inatokea? Inatokea kwa sababu ya aina ya ubora. Wakati mwingine makosa ya Noble yametokana na ubora wa Yanga. Kosa lile la Noble la pili ulikuwa huwezi kulipata wakicheza Fountain Gate na Namungo. Hakuna mtu anaweza kufikiri kufanya press, kwa sababu timu zetu nyingi hazifanyi high block, kwa maana kukufanyia pressing au kukupa shinikizo kwenye eneo lako. Ball recoveries nyingi tunazifanya kuanzia katikati ya uwanja kuja kwenye maeneo yetu. Eneo lile la mpinzani mnamwacha iwe sehemu ya preparation. Young Africans mechi zake wananyang'anya mpira kwenye sanduku la mpinzani, ndio watoe utulivu. Kwa hiyo wakati mwingine makosa ya magolikipa kwa upande wa Young Africans yanatokana na mtindo ambao Yanga wanacheza. Sasa kosa sasa likishatokea sasa, ukishaona mtu anatafuta sababu ambazo zinatokana na makosa ndio shida. Kwa sasa hivi utasema rushwa, na yule golikipa aliingia kipindi cha pili ilikuwaje? Naye kala rushwa sasa. Kwa sababu naye kafungwa magoli yanayofanana mashambulizi. Kafungwa magoli ya makosa ya ulinzi au katika mfumo wa kujilinda wa timu. Ndio maana nikasema makosa ya Noble yanatokana na ubora wa Young Africans. Makosa aliyofanya Noble, ukikutana na wachezaji ambao hawawezi kuhisi matukio, kuanticipate. Noble alikuwa anaweza ule mpira akauacha na akaufuata akakota tena.
Lakini kwa timu kama Young Africans ambayo ina wachezaji ambao wanao uzoefu, wana maturity kubwa, wakomavu, makosa kama yale wanakudhihirisha mapema, wanakuexpose. Ndio maana wakaexpose makosa kama yale kwa ubora wao. Ndio kitu ambacho tumekiona pale jana.
Kocha Fountain Gate ameonekana kumlaumu hadharani kabisa akisema yeye ndo ameruhusu yale magoli. Hii ina athari gani kwa mchezaji?
Ina athari kwa mchezaji mpaka kocha mwenyewe. Athari ya kwanza kwa mchezaji ni kumtwisha lawama za moja kwa moja. Athari ya pili kwa kocha mwenyewe ni kocha ambaye sio mstahimilivu na hajaiva kimaadili. Kocha Fountain Gate hajaiva katika maadili ya saikolojia. Makosa yamefanyika, huwezi kusema iko hivyo. Kwa sababu lazima ukumbukwe Nobo hakuchukua mpira lango la Yanga akaja kufanyia vurugu yake. Walikuwa wanashambulia kwenye eneo lake. Na katika mafunzo ya makocha, kwani mpira ukimpita golikipa lazima liwe goli? Mtu akiwepo nyuma si anaokoa? Kwani Nobo alivyokuwa amedondoka vile beki angekuwepo si angeokoa? Sasa mwa kwanza ukianza kumlaumu Nobo peke yake, na wewe shape ya kujilinda timu yako ilikuwaje? Lakini pale ni kocha amewahi kupaniki haraka kwa sababu ya ile historia ya Fountain Gate. Fountain Gate licha ya mapungufu ya Nobo na vitu vingine, nao viongozi wao waangaliwe. Wana dhana ya kuhisi rushwa mno, na kama ni kweli basi watusaidie ushahidi. Hawa walimfukuza golikipa wao Bakari Fikiri Bakari mechi fulani huko nyuma. Walifukuza beki wao hawa. Walifukuza kocha wao mechi na Young Africans ile ya mwanzo. Hii nayo tayari mzigo amemdondosha Nobo. Sasa kama wao ndio wanajua kuna uratibu wa rushwa na tunalalamika ligi yetu rushwa, tusaidie Fountain Gate kuweza kuexpose hivi vitu. Kwa sababu watu wote wepesi kulaumu na sio kuthibitisha. Lakini Young Africans wajiongeze. Yanga wanatuhumiwa, wakanushe tuhuma na wachukue hatua. Kwa sababu kimya chao basi kitafanya watu wahisi wanafanya kitu. Kwa sababu hiki kinachoendelea kwa Young Africans, walituhumiwa mechi dhidi ya Tabora na kiongozi wao fulani akatajwa. Kimya. Wametuhumiwa jana na kocha wa Fountain Gate. Kitu ambacho taasisi ya Yanga ni taasisi ambayo ina ukomavu. Taasisi ya Young Africans ni taasisi ambayo inajitambua. Kutuhumiwa na kukaa kimya Young Africans wanatufikirisha. Watoke mbele wakanushe. Wasipuuze maneno ya mashabiki. Watoke, kwa sababu hii taasisi ina integrity kubwa. Watu wanaweka fedha mule. Kutuhumu tuhumu tu klabu, kwa sababu sasa hivi mechi ya Tabora wametuhumiwa kama watu wa rushwa. Na Yanga nao hawajaona kama ni tatizo. Kina Arafat, rais wao, makamu, mhandisi Engineer Hersi na wenzake wale. Hivi vitu wasivipuuze. Brand yao inaathiriwa. Na kama iathiriwi basi ina maana wanashiriki. Kwa sababu mwanzo mechi ya Fountain imetajwa na rushwa. Ally Kamwe yasemi haya mambo haya. Juzi yule anasema wamepeana na nani? Nini? Ilikuwa watu statement yule akanushe kauli yake. Kauli mbaya mbele ya timu. Kwa sababu hata mashabiki wa Yanga leo hii watakuwa washangilia ushindi wao, wanaambiwa ushindi wao wa fedha. Wao wameanza kutajwa GSM, wanakaa kimya. Udhamini wa GSM wanakaa kimya. Hasa wale nao wana GSM jana. Kwa Young Africans wenyewe watoke mbele wakanushe tuhuma wanazopewa na wachukue hatua. Kwa sababu hatua ni pamoja na kuwachukulia watu hatua na kwa sababu mechi kama ya jana kwa haraka haraka flow ya game wote tumeiona. Wewe ulitegemea Fountain Gate watakuwa bora. Mechi tangu inaanza unasubiri Fountain Gate watateleza wapi? Maana unaona kabisa hawa tayari wameshapaka unenda, wataenda kuteleza. Sasa kitu ambacho kinatokea na wao kukaa mashabiki haiwezi kujibu, haiwezi kujibu, ina maana majibu wanayo, wanayajua yako siri. Kwa hiyo Young Africans wakanushe hii, inawachafua. Kama wataendelea kukaa kimya basi ina maana wanahusika. Kwa sababu wametuhumiwa mpaka na mkuu wa mkoa wakati ule kawataja rushwa, inakuwaje? Kuna mtu akatoka mbele anataka kupeana viongozi. Yanga kimya wameufiata, maana ina maana wanajua.
Kujaga paka sauti wakasema.
Mpaka sauti ikavuja, wamekausha. Jana anatoka kocha yule anawahusisha. Maana kusema kwamba wamepeana na nani? Na taasisi kitoa statement, maana yule achunguzwe aseme. Haya, Fountain Gate wamesha golikipa. Kwa nini? Kwa maana inaonekana vitendo vya rushwa. Mechi dhidi ya nani? Yanga Africa. Uthibitisho uje, mamlaka zisaidie. Kwa maana yake kukaa kimya ina maana kuna michezo ya rushwa kweli. Kwa sababu ili Yanga awe msafi ni pamoja na kutuhumu, kutumiwa. Kukausha tu kwa sababu eti sio sisi kukausha, sisi tumeshinda mechi, haileti picha nzuri, na tunajua mpira wetu unachembeza rushwa. Sasa tunajuaje kama watu hawashiriki rushwa kama hawezi kukanusha na kuchukua hatua? Kwa hiyo Young Africans tuhuma zao dhidi ya rushwa wachukue hatua.
Tuame huko kidogo. Kuna tetesi ambazo zinasemekana kocha wa timu ya taifa Hemed Morocco halipwi, anafanya kazi bila kulipwa chochote. Ni kweli?
Iwe kweli iwe uongo, ni aibu kocha wa timu ya taifa kufanya kazi kama kibarua. Kocha wa timu ya taifa anafanya kazi kama kibarua, ni aibu kwa hizi taarifa ambazo zinasemekana. Kocha akatupeleka AFCON. Mkataba wetu sisi na Amrouche umeisha mwezi wa 9 mwaka jana. Kwa taarifa za vyanzo vyangu, Serikali ilikuwa inafanya mkataba wa kumlipa yule Amrouche. Sasa hivi taarifa za makocha wetu inasemekana hakuna taarifa za wao kulipwa. Na serikali nao mpaka sasa hivi inafuatilia. Inawaomba hebu leteni taarifa tulipe makocha. Tafsiri yake unajua? Inaonekana watu wanapenda 10% kwenye mishahara ya watu. Kwa sababu kama hili lipo mpaka leo Hemed Morocco, wakina mzee wetu Julio Mgunda, national team hawana mkataba, wanalipwa kama vibarua. Kama iko hivyo ni mtihani, kwa sababu hata serikali yenyewe inatakiwa ijue inamlipa nani. Na nyinyi muende mbali, muwaulize viongozi hii ikoje? Kwa hicho wanachouliza mimi inasemekana kama ndio hivyo, kocha wa timu ya taifa analipwa kama kibarua. Huu mtihani. Kocha wa timu ya taifa hawezi kulipwa kama kibarua. Tunajivunia tunaenda AFCON, sisi tunaenda chani. Na sasa hivi wameongezea majukumu hao. Wanaenda kufundisha mpaka timu za vijana.
Na mashindano mwezi wa 8 ya CHAN.
Kuwashangilia moto, kuwalipa na watu watoke mbele. Kwani sisi hatupendani sisi nchi hii? Kweli kama kocha wa timu ya taifa, wazungu wanahangaika nao hao mikataba kuwatangaza. Hawa hata kuongoza nao viongozi wa mpira kuongoza tu na makocha. Kocha wa timu ya taifa sidhani kama gari yule. Sidhani kama kapewa gari ya kutembelea. Kaimu coach kujificha kwenye kaimu coach mishahara itakuwa ndo haitoki. Huko huko. Hiki kitu kama ni kweli hicho kinachosemekana ulichoniuliza ni aibu. Na viongozi kama wanafanya haya, ndio maana watu wanakuwa waaminiani hao. Sio kitu kizuri. Kocha wa timu ya taifa alipwe. Analipwa posho kama boda boda.
Deiwaka.
Dei waka kocha wa timu ya taifa. Ni kocha wa timu ya taifa akija hapa anapewa. Yule Morocco nani wana gari wale ya timu ya taifa. Sijui mimi kama kapewa hata gari ya kutembelea. Hata nyumba sasa. Lakini kama ndicho hicho hailipwi. Hili jambo la kuingilia kati. Kwa taarifa nilizonazo naambiwa bado hawajachakatiwa kulipwa. Sasa kama kocha wa timu ya taifa alipwi inakuwaje jamani?
Na tunaelekea kwenye mashindano makubwa.
Sio tunaelekea kwenye mashindano, washatufikisha kwenye mashindano makubwa. Hao wanatumika tu. Yaani hapo wataka wateleze mechi moja walete mzungu aanze kumlipa na mikataba mikubwa. Sisi tulishamalizana kocha yule tangu mwezi wa 9, sasa hivi anafundisha Rwanda. Hawa wanafundisha muda gani hao? Lakini unajiuliza, kwa hiyo maana yake hawa hata wakati wako chini kocha msaidizi walikuwa hawana mikataba. Mzungu ana mkataba, Waswahili wenzetu hawana mkataba. Hili ndio la kupaza sauti, na hapa ndio tuonane sisi tulivyokuwa tupendani. Morocco angekuwa mzungu angeteseka namna hii. Kama hayo unaoniambia ndio vilikuwa kulivyo. Na pengine alipo kweli anakaa kimya. Anaogopa nitaenda kula wapi? Maana sisi njaa ndio inatufanya tuwe wavumilivu. Lakini kocha wa timu ya taifa ikisema inavyosemekana alipwi, hili ni swala ambalo Watanzania hatutoke mbele. Na sio tutoke mbele, mamlaka zijue kocha wa timu ya taifa alipwe vipi. Alafu tunashangilia tu hapa mafanikio, makocha wetu wazawa, makocha. Kwa hiyo walikuwa wanataka wazawa kwa sababu hawawezi kudai. Kiukweli TFF na serikali najua inajua. Na kama inajua itachukua hatua. Kwa sababu mwenye mkataba kulipa kocha timu ya taifa kwa mujibu wa taarifa tukimsikia msemaji mkuu wa serikali, ndugu yetu mtu wa michezo, mwanahabari mwenzetu Jason Msigwa amekuwa akisema mara nyingi, kocha wa timu ya taifa hawezi kuwa kibarua. Na tunajiuliza hata ule mkataba wa Mruchi, ina maana huyu Morocco yeye bado alikuwa anachukuliwa kama kibarua. Mruchi ndo ana mkataba na wale wasaidizi wenzake. Na unaweza kukuta yule mzungu anaonekana kwenye benchi ana mkataba au makocha wana mkataba. Tulivyo sisi Waswahili, tulivyokuwa tuna matatizo. Kwa nini mikataba iwe siri ya kocha mza? Kocha wa Kenya tunajua mkataba mshahara wake. Sisi hujui mshahara, utafikiri mtu kaenda ameenda kufanywa tambiko. Yaani mshahara, yani maslahi ya kocha wa Tanzania huwezi kujua kama kaenda kufanywa tambiko. Kocha wa Kenya Makasi ni miongoni mwa makocha watano wa Afrika wanaolipwa vizuri. Sisi kocha wetu hujui mshahara wake. Analipwa huyo kama sio kukopwa. Kwa nini tusiweke mshahara wa kocha hadharani wa national team mzawa? Sababu kocha ambaye atakuwa analipwa zaidi kwa nchi yetu ni kocha wetu wa timu ya taifa. Wanachofikiria kufungiana tu. Tutawakumbusha kwamba hii sio nzuri, na Mheshimiwa Rais Samia ni mtu wa haki. Kama wanamkopa na kama mamlaka hazijui zifuatilie, huyu alipwe kwa taarifa tulizonazo. Na kama alipwe, kwa nini asilipwe? Na kama alipwe sasa tunajiuliza alivyokuwa kocha msaidizi, kwa mzungu ana mkataba, msaidizi mwenzetu ana mkataba. Na sio mzungu wenzetu wa kigeni. Maana kocha hatuko kwenye ubaguzi wa kigeni. Watu mwenyeji sasa hana thamani.
Na ndio aliyofanya makubwa.
Sio alifanya kaachiwa timu kapandisha yeye huyu. Ndio nikuuliza kocha yule Maximo alikuwa na gari kapewa na mamlaka. Sijui huyu wao watatuambia wanaozunguka naye, lakini na hakika gari na mamlaka hajapewa.
Sawa, tuhame Kombe la shirikisho ambapo mnyama Simba yupo kama mwakilishi, na sasa hivi wanaenda kwenye mchezo wa raundi ya pili wa nusu fainali pale Afrika ya Kusini. Mchezo wa kwanza tumeshuhudia Simba ameibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini imeonekana kama ushindi huo haujaleta furaha, watu wengi wakiwa hawana imani bado na Simba. Imani na Simba kutokana na yale matokeo ambayo yalijitokeza.
Simba wasikate tamaa, wakajirekebisha. Mechi hawakuicheza katika mahitaji ya ushindi kulingana na ubora wao. Simba walikuwa bora sana kwenye ile mechi, lakini wanalo tatizo. Nafasi wanazotengeneza hazina uwiano wa nafasi wanazozitumia. Mechi hapa nyumbani walitengeneza nafasi kubwa 5, hawakutumia hata nafasi moja, wakaja kufunga goli la mpira wa kutengwa. Sasa yale ni mapungufu yanayorekebishika. Uwezo wa kujilinda Simba uko juu, uwezo wa kutengeneza nafasi Simba uko juu, uwezo wa kutumia nafasi Simba ndio uko chini. Kwa maana yake wanaweza kukanda ngano na kukata maandazi, kukaanga ndio tatizo. Sasa mapishi ambayo hayamaliziwi mlaji akala akaridhika ni tatizo kwa mpishi mwenyewe na yule anaenda kula. Nini nataka kusema? Simba wanayo nafasi dhidi ya Stellenbosch, lakini maeneo ya kurekebisha ni matumizi ya nafasi ambazo wanazitengeneza na zile nafasi ngumu kupatikana. Wanachokosa Simba ni mshambuliaji mtulivu ama washambuliaji watulivu kwenye eneo la mwisho kuweza kuwatengenezea mazingira mazuri wakapata ushindi. Na ndio maana tulikuwa tunalalamika wote wa Tanzania wanaojua uhalisia wa mechi za nyumbani na ugenini, unapokuwa na nafasi ya kushinda goli 5 mpaka 10 nyumbani, alafu unakwenda kushinda goli 1, una nafasi ya kushinda goli 3, unashinda goli 2, hiyo ni tatizo la nchi. Na sio Simba tu, Yanga na Simba wana matatizo yanayofanana. Yanga jana, mechi ya jana dhidi ya Fountain Gate wametengeneza nafasi 17, wamefunga goli 4. Mnashangilia sana, lakini kuna mechi hapa ilikuwa inatafuta goli 1 tu, walikutana na watu ambao wanaweza kujilinda. Waliteseka, Mungu wangu, mpaka wametolewa CAF Champions League. Kwa hiyo sisi timu yetu wanao shida ya kuwa na spatial awareness. Spatial awareness ni ule utulivu wa kiwango cha juu wa mshambuliaji. Nafasi finyu inakuwa goli, nafasi kubwa inakuwa goli. Sasa washambuliaji wetu wakawa wanapuliza moto. Uf, uf, uf. Yaani unashambulia kama unapuliza moto. Ukiacha uwaki. Sasa ushambulia mpaka unapuliza moto mpaka upate nafasi, yani kama unaingia mlango wa sokoni, uko wazi, mlango wa soko si haufungwi mpaka saa 12 jioni. Haiwezekani kuwa hivyo. Kwa hivyo lazima wabadilike.
Kipindi cha pili kwenye ule mchezo alionekana Stellenbosch kuwa bora zaidi na walikosa magoli kadhaa. Huenda ikaleta athari zozote wakiwa nyumbani kwenye uwanja wao, na tunajua timu kutokea Afrika ya Kusini zote ambazo zimechezea nyumbani kulikuwa na ugumu. Tumemshuhudia pale Orlando Pirates akileta ugumu, lakini pia tumeshuhudia Mamelodi Sundowns naye akileta ugumu. Hii itakuwa na athari yoyote kwa Simba?
Bila shaka kama wataenda kuvua nyavu zikanasa kwenye majani, wanafeli. Na hilo ndio tatizo la Simba. Huwezi kupata ubora wao, ushindani wa kasi ya mchezo dakika zote 90. Japo watu wanadanganyana, oh, kasi ya mchezo ipande dakika 90. Unasemaje? Unasemaje? Lazima muwe na uwiano wa kasi ya mapambano kiwanjani. Kuna control game na tempo. Una control game na tempo. Una control mchezo na kudhibiti hali ya mapambano kiwanjani. Kama unaweza ukacheza kwa nguvu dakika fulani, ukilegea watu wanakula rua. Kwani hapa shughuli za kuwa ngumu kwa staili gani? Wale walivyofungua busa tukaanza kupimana upepo, tukaanza kupimana umri, tukaanza kupimana fitness. Sasa South Africa hakuna mechi nyepesi. Japo faida ya Simba ni kuongoza goli 1. Na wanajua hakuna mechi nyepesi. Inataka utulivu, nidhamu, kujitoa na umakini. Utulivu, nidhamu, kujitoa na umakini. Kule South Africa uwezo wa kufanya hivyo wanao, nia wa kufanya hivyo wanayo, utulivu wa kufanya hivyo wanao. Lakini pili, mashabiki. Kama mnajifanya na mashabiki wenu South Africa, waiteni waje pale kiwanjani. Hii vita itakuwa ni vita ya mataifa mawili, sio Simba na Stellenbosch. Ni vita ya South Africa na Simba. Na mbaya zaidi mechi inachezwa Jumapili, wakati Jumamosi timu za South Africa tujui zitakuwa zimetolewa kule Arabuni au la. Maana wakitolewa Arabuni wanahamishia vita na ndugu yao mgeni. Sasa lazima ikabebe mechi kwa uzito. Watu wasitake kusikia maneno ya kufarijiana. Simba haina ilichopoteza, ila inacho inachokitafuta. Mechi ya nyumbani walipata ushindi wa goli 1. Japo hatukufurahi kwa sababu ingekuwa na goli 2 wangekuwa wameua game hapa hapa. Kule kazi ingekuwa nyepesi. Kazi inakuwa ngumu kwa sababu goli moja likirudi mnaanza kupambana upya. Na wale wanataka goli moja lirudi hata mkufika kwenye penalty. Maandalizi ya. Sasa nini nataka kusema? Wanahitaji kuwa na utulivu kuhakikisha hayo matukio wanakwenda kuya balance na yasitokee. Uwezo wanao kufanya hivyo. Stellenbosch timu nzuri. Acha kuita timu changa, uwanjani mchezo kwa uchanga, wameshindana kwa ubora. Wamefika hapa sio kwa uchanga wao, wamefika kwa ubora wao. Unaweza kuanzisha timu hata leo ligi kuu ikapanda daraja ikafika huko juu. Kwa hiyo kila timu ikianza ligi kuu inakuwa kama Ken Gold, lazima ishuke daraja. Hapana. Ni ile quality ambayo wako nayo. Sasa kucheza na hii timu, historia yake ni kitu kingine kabisa.
Quality yake ndio kitu cha kuangalia. Unanielewa vizuri? Nafikiri wote wenyewe mmeona nyinyi. Umeona Renaissance Sportive Berkane. Si mmeona Rais Berkane? Renaissance Sportive Berkane spidi yao. Ukiondoa Renaissance Sportive Berkane na hawa Simba na hawa Stellenbosch, lazima kupatikana utulivu. Ndio kitu ambacho nakitazama.
Unamwona Simba akicheza fainali
Bila shaka kama anapata ushindi dhidi ya Stellenbosch, anacheza fainali. Na pengine na akifika fainali akafanya makubwa. Sioni shaka mimi ya Simba kufika fainali.
moja kwa moja, huenda
Ila nina wasiwasi na Simba kufika fainali.
wasiwasi unatokea wapi?
Wakapata utulivu South Africa. Kama wataendelea makosa yao haya, wanacheza kama wanakata roho au wanacheza kama wanataka kuzimia, mpaka uzimie ndio uzinduke. Yaani walicheza na Al Masry wakazimia ndio wakazinduka. Huku nako tulijua wanamaliza shughuli nao wanataka kuzimia ndio wazinduke. Simba tatizo lao ni kucheza kama wanazimia. Mpaka wazimie, mtu alizimia anategemea kuzinduka. Sasa hakuna goli moja ndio uende ukapambane ugenini. Sio mbaya. Unaweza ukapambana ukapita, lakini bahati haiji mara mbili. Unanifahamu vizuri? Ndio maana na wasiwasi eneo hilo.
Mimi nikushukuru.
Na mimi nashukuru pia.
Huyo ni mchambuzi wa soka nchini Zuberi Mkalaboko, umemsikia hapa akizungumza mengi zaidi. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji. Tukutane tena wakati mwingine.